Kulikuwa na kina Munishi, akina nani, na ukisikiza nyimbo zao hadi sasa ziko na ladha, ziko na mafunzo, lakini kuna ukiangalia ukilinganisha na wakati wa sasa, labda sijui kulingana na wewe.
Ya wale wa kitambo surely nyimbo zao unapata bado za hizi zinavuma. Lakini unapata wa kisasa anaweza vuma mara moja na hiyo wimbo inanyamaza.
Alafu anapotea.
Unaona? Sasa ndio mimi kwangu mimi naona maybe ni ile competition tunataka kucompete.
Oh.
Mimi nataka kucompete na wewe. Unaona? Sasa mimi simsifu Mungu.
Uko kwa competition.
Niko kwa competition.
Uko kompe.
Lakini ukiona hao waimbaji wa kitambo, hao mtu alikuwa anajitolea kulingana na vile aliitwa.
Yes.
Hataki kucompete, hataki ati sauti yangu nataka ikae kama fulani, niimbe kama huyu.
Ikae hivi ama
Unajua vile Mungu alikuita, alikuita kivyako.
Kweli.
Sauti yako kama ni kale ka kembamba ni yako.
Ni yako.
Kale ni ile mzito ni yako.
Ni wewe huyo.
Hata ufanye nini? Nikiimba kale kembamba na mimi naimba mzito, nasahau ama nachoka haraka.
Kweli.
Sasa ndio naona sasa waimbaji wa siku hizi, mtu unapata anatoa wimbo inavuma, sababu ya competition inakuja inanyamaza. Mi nafikiria ni hivyo.
Okay.
Yeah.
Alright.